Dida wakiwa wanasubiri Emmanuel Charles jaribu kupambana huku Pius Kabunda Hassan Salum kwa Emmanuel Charles, weka mpira moja ndani katika lango la Mlandege, unacheza mpira ndani ya kamba, bao la kwanza Ibrahim Abdallah anaweka mpira ule katika nyavu za Mlandege. Haikutazamiwa kabisa na haikutarajiwa. Cross ya Emmanuel Charles, cross ile ya Emma Charles inakwenda kuwekwa ndani ya kamba na Ibrahim Abdallah. Mlandege wanafunga bao la kwanza katika mchezo wa nusu fainali ya pili kombe la Mapinduzi. Tazama cross ya Emmanuel Charles,
Dakika 7 Namungo wanakwenda Magoli wanaongoza, limefungwa na Ibrahim Abdalla Ahmadi Mkoko alama jezi nambari 14.
alitoka akapotea Yusuf Abdul Ali, alitoka akapotea mlinda mlango. Hiyo hapo ni timing nzuri pia kijana Ibrahim Abdallah Mkoko akauweka ndani ya kamba kwenda kucheza ule mpira sasa. Mohamed, haya hiyo hapo tena anapiga shuti ndani akacheza Bashima. Hawa ndio Mlandege na huyu ndio Bashima Sauli ambaye namfahamu mimi, mgeni rasmi. Tabasamu linaonekana sasa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu sana kwake Bashima. Mara hii alipata utulivu na anaenda kuambia wana wa Mlandege kwamba tuko pamoja siku zote, mtu akosei wakati wa kurudi.
Mlandege wanafunga
Bashima Sauli ana level scoreboard, ana level scoreboard katika mchezo wa nusu fainali ya pili.
na Bashima alama jezi nambari 20.
Mohamed Bares akiwa anatoa yaliyomo kwa vijana wake. Tazama, alicheza ule mpira kijana Mohamed Ali Mohamed, kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya. Mpira ulimtoka mlinda mlango Lucas Chameja, akaenda akamaliza Bashima Sauli Saite. 1-1. Bao gumu sana anafunga, na alipoteza nafasi ambayo ilikuwa ni rahisi mno. Hii ndio boli bwana. Kwenda kuanza Namungo, mkwaju wa penalty wa kwanza Blanja kwenda kucheza penalty ya kwanza. Blanja, Saido Blanja anafunga, ampoteza mlinda mlango Mahmoud Hamis
Penalti ya kwanza ya Namungo imepigwa na mchezaji Jeju Blanja, jezi nambari 19.
kwenda kufunga mkwaju wa penalty. Blanja alimpoteza mlinda mlango Mahmoud Hamis. Lucas Chambeja,
Penalti Mustafa Juma.
Mustafa Juma anauweka kambani, anauweka kambani. Zamu ya Namungo sasa, anakwenda kupiga penalty ile Namungo. Pius Mbadi Kano Pateno, mlinzi wa kati. Kano anacheza, Mahmoud Hamis anacheza mkwaju wa penalty. Kazi aliyotumwa na Mohamed Bares anaitimiza, anapoteza mkwaju wa penalty.
Ya pili ya Namungo imepigwa na Kodu ambaye Mahmoud Al Hamis Maha, msajili mpya kutoka klabu ya
Hiyo hapo akaenda akacheza Mahmoud Hamis. Abdul Samad karudi mbali. Abdul Samad anaweka ndani ya kamba. Penalty ya pili wanafunga Mlandege.
Abdul Samad nambari 10 ndiye ambaye amepiga penalti ya pili kwa
Penalty shoot out. Alikaa chini tu pale, mchezaji bora katika mchezo wa leo.
penalti ya tatu na mchezaji bora Kabunda, jezi nambari 16.
Penalty ya tatu kwa Namungo. Hassan Salum Kabunda, Kabunda anauweka ndani ya kamba. Hey. Amefunga Hassan Salum Kabunda.
Kwenda pembezoni mno na alifuata mlinda mlango Mahmud Hamis. Dennis Kitambi kocha kwa upande wa Namungo. Haya, Abubakar Ali Mwadini anafunga penalti moja kali sana. Abubakar Ali Mwadini kwenda kufunga penalti ambayo Lucas Chembeja kupiga Mlandege sasa. Lucas Chembeja kwenda kupiga Namungo. James Mwashinga. Mwashinga anaweka ndani ya kamba, amefuata tena Mahmud Hamis, zinapita kwenye kucha tu ya mikono yake Mahmud Hamis. Sasa penalty huyu goalkeeper Mahmud Hamis. Wanakwenda Mlandege.
Florian Omar Makame, jezi nambari.
Cheza kazi sana kwa dakika 90. Laure Omar Makame na Abubakar Ali Mwadini. Makame Omar. Makame anaweka ndani ya kamba. Hii ni penalty pressure kwa wana wa Mlandege, lakini imeingia kambani. Alifuata Lucas Chembeja, alijiamini sana. Wanakwenda kupiga Namungo. Shiza Ramadhan Kichuya dhidi ya Mahmud Hamis, mlinda mlango wa Mlandege. Shiza Ramadhan Kichuya. Shiza Ramadhan anauweka ndani ya kamba. Amefunga Shiza Ramadhan Kichuya na anatabasamu vile vile. Matumaini makubwa sana katika mitaa ya Mlandege na wana wa Mlandege na kocha Mohamed Bares. Koja penalty wa mwisho kwa Mlandege.
Ya Mlandege inakwenda kupigwa na
Anakwenda kucheza mkwaju wa penalty. Anacheza mpira ndani ya kamba na uweka kambani. Finali Mlandege. Mlandege wanakwenda finali. Fahamu Haji Juma. Fahamu Haji Juma. Uwanja wa Amaan unazizima hapa mara baada ya miaka kadhaa kupita. Mara baada ya miaka kadhaa kupita, hatimaye Mlandege wanakwenda finali kwenda kukutana na Singida Big Stars. Fataki zikiwa zinawashwa kwa furaha. Furaha ni kubwa sana ikiwa inaanzia hapa katika uwanja wa Amaan. Bila shaka hata ile mitaa ya Mlandege na Zanzibar kwa ujumla wake. Full time mechi imemalizika hivyo. Mlandege 5 mikojo penalty na Namungo 4.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.